Wa Udambwi Media, leo tumepata nafasi ya kukutana na msanii wa sanaa zote. Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani?
Mimi naitwa Magambo Machim Lenga.
Magambo Machim Renga. Nimepata taarifa zako kwamba wewe ni msanii. Msanii wa sanaa zote. Ni sanaa zipi ambazo unazifanya?
Yaani tuseme mimi ni kila aina ya sanaa, yani kuimba, sarakasi, kuigiza, yani tuseme kila kitu, kupiga biti, nini, yani kila kitu.
Mtazamaji wa Udambwi Media, umepata kumsikia kwamba Magambo Machimu ni msanii ambaye hachagui sanaa yoyote. Ni msanii anayefanya sanaa zote. Magambo Machimu, unaweza kutupa historia kwa ufupi juu ya sanaa unazozifanya?
Okay, mi sanaa nilivyoanza bwana, nilianza kwa kujirekodi kwenye simu, nilikuwa nafanya kutranslate maneno kutoka Kiingereza kwenda Kisukuma, aidha Kiingereza kwenda Kiswahili. Mfano, mtu akisema leo tunaona ni sikukuu, leo tulebona leshi hagogolo, hiyo ni kwa Kisukuma. Na leo mtakubali na buruza kenge mpaka Mwanza. Anyway, hiyo ni trailer tuachane nayo, wengi wameshaisikia. Kwa zipo nyingi nyingi, pia nafanya nyimbo kama ulioisikia, kuna nyimbo ya ukimwi mimi ndo niliyeifanya. Pia juzi kati hapa nimeachia klipu ninachezea mapanga kama Wachina. Ukiingia tu TikTok pale unanikuta nachezea panga, fimbo, sijui nini, kila kitu. Kukaza. Yaani unapokaza afu cha kwanza uwe mbunifu. Kadri unavyokaza ndio unavyozidi kupanua wigo na fahamika kwa watu. Mimi nilianza wanaonijua ni wa mtaani kwetu, lakini baadaye hivyo ikawa ni msanii wa wilaya, kaingia wa mkoa, sasa hivi ni msanii wa mikoa. Kwa hiyo fursa nyingi sasa hivi naitwa na viongozi kwa sababu kazi ninayofanya ni kubwa. Wewe mwenyewe umeona pale nilichokifanya, pia natarajia kuja kupanda tena kwa mara nyingine, nimeambiwa.
Magambo Machimu, ni changamoto gani ambazo unazipitia kuhusiana na swala zima la sanaa ambayo unaifanya?
Changamoto tunazozipitia bwana ni tuseme ni zile tu connection kubwa kubwa, japo connection tulizonazo ni ndogo, hazitoshi vizuri. Kwa hiyo changamoto ni hiyo tu. Mimi cha kushauri kwamba wasikariri kwamba kila msanii aidha mtu mwenye talent ni yuko Dar es Salaam. Tuko hata huku chini, yani kuna ambao tuna uwezo wa kupandisha maji mlima. Wengi wamekariri kwamba ukiwa Dar ni kama mlimani, kwa hiyo maji yanawahi kushuka kwenye mteremko huku mikoani. Ila kuna uwezekano, unaona, kuna uwezekano wa kufanya kazi huko huku chini lakini wakaisikia mpaka juu.
Magambo Machimu, unaweza kutupatia kionjo kidogo juu ya ule wimbo wako wa ukimwi?
Aha. Bana, ile nyimbo niliimba hivi: ukimwi ni hatari misiri ya tindikali, ndio maana serikali inakupa tahadhari. Ukipata ukimwi kwanza unakuwa haulali, unaanza na kusali wakati waga usali, na kinachosababisha ni hizi tamaa. Ukiona poti akili na lema na unadanga na mtu kisa kanunua bia. Jamani, mmeitoa wapi tabia? Mgole mbagua kisanya maya ngoko, eti anafanya kazi China pale Bangkoko. We Bangkoko, Bangkoko yanoko.
Naam, huyo ni Magambo Machimu na ametupatia kionjo chake kidogo juu ya wimbo wake wa ukimwi. Asante sana mtazamaji wa Udambwi Media.